Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Uhari gani mtazamaji wa East Africa TV, ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Hapa studioni leo utakuwa nami Zainabu Mwana wa Mfindama nikiwa sambamba na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Kwa kawaida tunakuwa na mada mezani ambapo kwa siku ya leo tutaitazama timu ya klabu ya Simba, lakini hapa tutamwangalia beki wake wa kulia Hassan Kessy ambaye hivi karibuni alikuwa na mgogoro na klabu yake hiyo ya Simba kuhusiana na swala zima la mkataba. Lakini tuko hapa kwa hisani kubwa ya Vodacom, tupate maneno yao kisha tutakwambia nini ambacho kimejiri.
Iwe pocho J Millions, nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo ono amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Hao ndio wadhamini wetu wakuu Vodacom ambao wanatupa nafasi ya sisi kuwa hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki na kusiendelea kuwa nasi. Tumeona Kessy wiki iliyopita aliondoka na alishindwa kuungana na wenzake ambao walikuwa na mechi na Kagera Sugar, na kikubwa alikuwa anashinikiza uongozi juu ya kutimiza yale ambayo walimwahidi katika mkataba. Madai yake makubwa ni kuhusiana na swala zima la malipo yake ya mkataba pamoja na nyumba ambayo ameahidiwa. Sasa swala kama hili labda ni akina nani ambao wako responsible katika kusimamia kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata haki zao stahiki?
Kwa hapa Tanzania, kwa mfumo tulionao, ni mchezaji mwenyewe ndo anawajibika kudai maslahi yake, kwa sababu ni maisha yake. Mpira wa sasa hivi ni maisha tofauti na mpira wa zamani. Kwa nchi nyingine zilizoendelea upo mfumo ambao unahakikisha utekelezaji wa mkataba kwa pande zote, kwamba mchezaji lazima atimize matakwa ya mkataba na klabu kwa upande wa pili lazima itimize matakwa ya mkataba. Kwa hapa kwetu, kwa sababu mfumo huo haupo, sasa ni mchezaji mwenyewe ndo anawajibika kuhakikisha kwamba mkataba wake unatekelezwa, na kama mchezaji mwenyewe hawajibiki, basi huko mbele atakuja kujilaumu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi nafahamu mambo haya jinsi yanavyotokea, na huyu Kessy, labda kwa taarifa yako, hata Oscar anawakilisha wachezaji wengine. Wako wachezaji wengine wengi wana matatizo kama haya yaliyomkuta Kessy, lakini utashi wa kutaka mkataba kutekelezwa ndo una uoga. Walio wengi ni waoga kwenye kudai haki zao, lakini Kessy unaweza ukafanya tafiti tu ya kawaida tu kwa vilabu vya Simba na Yanga, utakuja kugundua kwamba wako wachezaji wengi wenye matatizo kama ya Kessy, lakini bado matatizo yao hawajaweza kuyafikisha au hawajaweza kuonyesha msimamo wao juu ya namna ya kudai haki zao. Hivi tunazungumzia klabu za Simba na Yanga, kwa mfano tunazungumzia klabu ya Simba, lakini haya ukiambiwa kwenye vilabu vilivyoko vingine vinavyoshiriki ligi kuu, unaweza usiamini kabisa kama haya yanatokea katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambayo thamani yake sasa hivi tunazungumzia ligi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.5 za Kitanzania, lakini matatizo kama haya yanatokea. Tatizo ni kwamba hatuna mfumo ambao unaweza kusimamia haki za pande zote mbili.
Oscar, tunaona kwamba kuna chama cha wachezaji kipo na tunaona pia wachezaji wamekuwa na mameneja wao. Je, chama cha wachezaji na mameneja wana kazi gani katika kuhakikisha swala kama hili linafanywa kazi?
Bado utarejea pale pale. Hili ni swala ambalo linaweza likawagusa wachezaji wenyewe moja kwa moja, na kwa bahati mbaya sana wachezaji wetu wa Kitanzania bado wanaona kutakiwa na Simba, kutakiwa na Yanga ni kama bahati, umenielewa? Sio kitu ambacho wana deserve. Yani mtu akisikia Simba inamhitaji, akisikia Yanga inamhitaji, anaona kama bahati na sio uwezo ambao amekuwa nao. Hii ni changamoto kubwa sana. Of course ni kweli tunaona hata barani Ulaya pale ambapo mchezaji atahitajika na klabu kubwa. Kwa sasa unaona Liverpool namna ambavyo wanahangaika juu ya Raheem Sterling kumbakiza, lakini moja ya sababu ni kwa sababu Real Madrid pia wanamhitaji. Kwa hiyo ni hali ya kawaida. Lakini kama kuna kitu ambacho wenzetu wametuzidi ni kuwa na watu wa kuwasimamia. Mchezaji anaweza akaingia muhemko, lakini kama ana watu imara ambao wako wa kumsimamia kwenye masuala ambayo Wanafanya wakati mwingine hawatetereki, kwa sababu saizi utakuja kuzungumzia chama cha wachezaji ambacho kinaweza ikasimama nyuma kutetea haki za wachezaji, lakini lazima ujiulize chama saizi utakitafuta wakati tayari umeshaingia kwenye mkataba. Mara nyingi sana wachezaji wamekuwa wanatafuta wanasheria, wanatafuta kupata msaada mahali ambako tayari mambo yamekwama. Kwa hiyo unatafuta msaada pale ambapo umeingia tatizo. Nadhani wanapaswa kutafuta msaada pale ambapo unataka kuingia mikataba hii. Utafute mwanasheria akusaidie wakati unaingia mkataba, lakini pia uzungumze na hao watu viongozi walioko kwenye chama cha wachezaji, nao pia waweze kukupa msaada kabla ya kusaini mkataba wenyewe, kwa sababu ukimsikiliza meneja wa Kessy namna ambavyo anazungumza, amezungumza kwenye vyombo vya habari mbalimbali, anazungumza kwamba kulikuwa kuna makubaliano hata kabla ya mkataba wenyewe.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, mchezaji ndiye mwenye jukumu kubwa la kuhakikisha anadai haki yake, hususan katika timu zetu za Tanzania bara ambazo limekuwa na matatizo mengi kuhusiana na swala zima la mkataba. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe. Tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Umefika wakati wa kusoma meseji yako ambayo umetutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu anaitwa Musa Idi kutoka Dar es Salaam, anasema kikubwa mchezaji kuwa na msimamo wa kwamba asikubali kusaini mkataba pasipo kukabidhiwa vitu ambavyo amekubaliana na uongozi katika mkataba huo. Mfano mzuri ni Mbwana Samatta aliyeonyesha msimamo wake katika swala la usajili wake na Simba. Alikataa kucheza hadi pale alipopewa gari aliloahidiwa katika mkataba wake.
Katika swala hili kama nilivyozungumza kwamba kwa sababu system haipo, basi ambaye utabeba mzigo wa kusimamia maslahi yako ni mchezaji wewe mwenyewe. Sasa wapo wengine ambao wanatumia ndugu zao, kwa sababu hapa hatuna utaratibu, kwa sababu sio professional league. Ingekuwa professional league ambayo mchezaji anawajibika kuwa na meneja ambaye ndio mwakilishi katika mambo ya maslahi yake, ingekuwa vizuri. Lakini hapa sometimes ni wewe mwenyewe na viongozi ndio hao hao ambao unaishi nao kila siku na wanakusaidia katika maeneo mengine. Kwa hiyo sometimes kuna ile swala la aibu.
Huyu mwingine anaitwa Hudson Kimalo, hajasema anatokea wapi, anasema si mara ya kwanza kwa wachezaji wa kibongo kutokamilishiwa haki zao. Tatizo ni kuwa hawana mameneja wa kuwasimamia haki zao. Kessy angekuwa na meneja ili isingekuwa kazi yake kubwa ya kudai haki yake wakati meneja yupo.
Kessy ana manager kwanza ni tofauti na hiki ambacho amekizungumzia, lakini kuwa na manager ni swala moja na kuwini mkataba madai yako ni jambo la pili. Na nadhani cha msingi unaanzia pale mwanzo. Hizi timu wakati kwa mfano wakati Simba wanamhitaji Hassan Kessy, ni watu ambao walikuwa wameridhika na ubora ambao alionyesha akiwa na Mtibwa. Kwa hiyo obvious ile ilikuwa ni product ambayo inajiuza yenyewe. Na nadhani wachezaji wamekuwa rahisi sana. Ule urahisi wa kujirahisisha unapohitajika na Simba na Yanga, mimi naamini ni moja kati ya kitu ambacho kinawakwamisha kwenye mambo mengi sana. Utajaribu kuangalia wachezaji wa kigeni ambao wako humu ndani, mtu kama Emmanuel Okwi, pamoja na kuwa vilabu vyetu vimekuwa vikisumbua, lakini mtu ambaye anawini karibu kwenye kila kitu ni kwa sababu ana management nzuri, ana watu ambao wako nyuma yake, wanajua namna ya kubargain, wanajua namna ya kunegotiate. Mara nyingi sana anaibuka mshindi, tofauti na wachezaji wetu ambao wanatoka hapa ndani.
Unajua utashi wa wachezaji kutaka kucheza Simba na Yanga unaweza usiulaumu sana, kwa sababu hata Ulaya hakuna mchezaji wa Ulaya ambaye hataki kucheza Barcelona na Real Madrid, kwa sababu nakumbuka hata Klinsmann alizungumza wiki iliyopita kwamba katika vitu ambavyo yeye anasikitika katika career yake ni kutokucheza Real Madrid. Kwa hiyo sometimes pia utashi huu unaweza ukawa upo tu, kwa sababu timu kubwa hapa nchini ni klabu hizo. Kwa hiyo kila mchezaji huwa anapenda kucheza timu kubwa, isipokuwa ule utaratibu sasa wa kuweza kusimamia haki zako ndio kitu ambacho kinaweza ikawa kinawashinda wachezaji.
Lakini moja pia sababu hali ya wachezaji Wakivitaka vilabu vikubwa kama umezungumzia barani Ulaya ni pamoja pia na fedha, sio? Anapotoka Arsenal anakwenda kucheza Real Madrid, manake Real Madrid ni moja kati ya timu ambazo zinalipa vizuri. Akiondoka mchezaji akijiunga na Manchester City ni moja kati ya klabu ambayo inalipa vizuri. Sasa unajiuliza hapa Tanzania Simba na Yanga of course ni moja kati ya ni timu ambazo zinalipa vizuri, lakini pia unalipwa hicho kizuri ambacho unapaswa kulipwa, kwa sababu unaenda kwenye timu ambayo inalipa vizuri, finally hulipwi. Wachezaji wa kigeni wanalipwa vizuri, mbona pesa yao wanaipata? Kwa hiyo kuna vitu vyote unaenda, lakini hupati kile ambacho kinakusukuma pia uende kujiunga na klabu hizi kubwa.
Huyu mwingine anaitwa Victor Bethlehem anasema tatizo wachezaji wengi hawajitambui pindi wanapofanya makubaliano ya mkataba. Wengi wao wanakubali mikataba ya mdomo na sio maandishi.
Hilo nalo ni eneo jingine ambalo wengi wamekuwa wakilalamika baadaye, na kama alizungumza Oscar mara ya kwanza hapa kwamba mara nyingi wakati mtu anapokuwa approach na timu kubwa anakwenda kwa maelezo ya mdomo, alafu baadaye akishatokea matatizo ndio anakuja kuhusisha watu wengine wakati mambo yameshaharibika. Lakini katika hali ya kawaida kama mambo hayo yangekuwa na wanaanza kuwajulisha wadau wengine, especially kwa mfano kama chama cha wachezaji mpira, of course kipo, lakini bado hakijakuwa na nguvu ya kuweza kusimamia maslahi ya wachezaji, kwa sababu katika hali ya kawaida inavyotakiwa iwe wakati wa usajili, ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambayo huwa ndio inapitia mikataba ya mchezaji mmoja mmoja, kunatakiwa lazima kuwe na mwakilishi wa wachezaji ili kulinda maslahi ya wachezaji. Sasa so far haupo uwakilishi huo, lakini kwa sababu uwakilishi huo haupo, haiondoi ukweli kwamba wachezaji wanatakiwa kuanza kuanzia mwanzo pale wanapoingia mkataba. Kama wanazungumza kwa mfano sasa hivi lugha mikataba kwa mfano inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, of course hata kama kwa Kiingereza unaweza kukuta mchezaji kwa mfano wachezaji wengi tu hawana nakala za mikataba ambao wamesaini kwenye vilabu vyao. Mtu anasaini hapo hapo siku hiyo hiyo na mkataba mwenyewe ukiuona ni peji 4 peji 6 zimeandikwa Kiingereza, alafu akishasaini anamaliza anaondoka, nakala hana. Ni wachezaji wachache sana ambao huwa wanaomba nakala za mkataba.
Lakini hali kwenye swala la lugha, mi kuna kitu kimoja ambacho huwa sikikubali. Kwa mfano ujue lugha sijui, yani iandikwe kwa Kiingereza au iandikwe kwa Kiswahili, bado itahitaji mtaalamu kuweza kutafsiri, kwa sababu lugha ya kisheria ni tofauti na lugha ya kawaida. Mkataba unaweza ukaandikwa kwa Kiswahili, lakini bado wewe mtu ambaye hukusoma sheria usiweze kutafsiri vizuri. Kwa hiyo bado kuna umuhimu wa kuwa na mtu ambaye amesomea, yani ana taaluma.
Lakini ile nakala tu yenyewe kuwa nayo, si unaondoka nayo kwenda nayo nyumbani, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, hata mwezi ujao. Unapokaa nyumbani unaangalia kwamba kuna eneo gani, si unauliza watu. Sasa mimi nazungumzia issue ya kuwa nao, kwamba sio tu issue ya kusaini siku moja, kwamba ile nakala ukiichukua unakwenda kukaa nayo, kwa sababu ndio inakuonesha haki zako ziko wapi. Kwa hiyo pale unapokwenda kudai unajua kile kitu ambacho halisi unachokwenda kudai. Maana yake unaweza kaenda kudai kumbe hakimu hamkujakubaliana nacho, sasa utasemaje?
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Kutokana na mikataba ile inaonekana kama ni mikataba ya kisanii. Na kama ni mikataba ya kisanii, na ndio maana inaashiria kwamba wachezaji wanashindwa kwenda kucheza mbele na kujituma katika mchezo wa soka. Maoni yangu ni kwamba kwa wachezaji na wajaribu kuangalia mikataba yao, wajaribu kuwatumia wanasheria wanavyosaini kabla ya kusaini. Jaribu kujiongeza kidogo upande wa wanasheria, kwa sababu wale wanaweza kuwasaidia. Na upande wa viongozi wanaotoa mikataba kwa wachezaji inaonekana kama kuna kitu wanapata, kwa sababu huwezi ukatoa mkataba ukasema nakupa mkataba wa milioni 2 afu mchezaji ukampatia 500,000, ina maana kuna kitu na wewe umepata ndani yake kupitia mchezaji.
Kuhusu mikataba kwa wachezaji, wachezaji wengi sana wanaingia mikataba bila wasimamizi wanaojua sheria za mikataba. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia mikataba kienyeji. Sasa wanaweka mikataba bila kuisoma na kuitambua haki zao ziko vipi za msingi mule ndani. Ushauri wangu kwa wachezaji wetu wa Tanzania, wafahamu kwamba sasa hivi ulimwengu umebadilika sana. Wewe uweze kuwa mcheza mpira afu wewe ukajua mambo ya kisheria. Unapojua una mchezaji unatafuta watu ambao wako kusimamia. Wako kusimamia kisheria. Sasa hivi wachezaji wengi wanasema manager wenyewe wanasimamia hawana, sio wanasheria, hawajui mikataba iko vipi. Mtu akiwa maarufu tu, mtu wa mpira basi anasema mimi manager wa mtu fulani.
Unajua pale pale kwenye makubaliano kwanza ndio kitu kikubwa ambacho wachezaji na viongozi wanatakiwa Wakielewe. Unajua, mnapokuwa mnakubaliana kwamba nitakupa kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kama unakuwa hutimizi, ina maana umeshatenda kosa. Umeona? Na pia viongozi wakawe wakielewa mpira siku hizi ni biashara. Umeona? Kwa hiyo kama unapokuwa umtimizii mchezaji, anaweza hata kauza mechi. Mfano, mimi na timu yangu hapa Kwembe United inatokea Kwembe. Umeona? Lakini hao wachezaji tuliwaambia dhahiri kwamba sasa hivi hatuna cha kuwalipa.
Mikataba mingi inakuwa inafanywa na viongozi mbalimbali, sio kiongozi mmoja labda wa timu. Unakuta kila kiongozi anakuwa anafanya mikataba na mchezaji mbalimbali. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa na kiongozi wake ambaye anakuwa anafunga naye mikataba. Baada yake ndo migogoro kama hii inatokea, kwa sababu wachezaji wengine wanakuwa wanalipwa mshahara mkubwa, mwingine analipwa mshahara mdogo, au mwingine anaidiwa, afu baadaye anaona mwenzake analipwa mshahara mkubwa. Unaweza kukuta mwingine anasainishwa labda milioni 20, mwingine 15, na hiyo 15 labda asipewe, akapewa 5 tu. Alafu wakati mwenzie anaona labda akashapewa 20 labda na gari juu. Kikubwa zaidi, kabla hujafunga mkataba lazima uwe na mwanasheria. Mwanasheria anaweza akakusaidia.
Mara nyingi kwanza wachezaji wanapoenda kusaini, wachezaji wetu wengi huwa wanaangalia upande mmoja, upande wa kupata hela na sio upande wa performance. Kwa hiyo inaweza kufika mahali mikataba ile ukiisoma vizuri unakuta pande zote mbili zinakuwa na matatizo. Lakini wachezaji wengi ninaowafahamu mara nyingi wanapokubaliana na uongozi kuna mambo matatu. Wakati wanapokubaliana wanapewa ile hela ya awali, huwa timu iko vizuri na inafanya vizuri au ndio imeanza. Lakini huwa inawezekana hali ya klabu iko vizuri. Hilo ni moja. La pili, pia inawezekana mchezaji nyumba ambayo alikuwa anategemea sio yenyewe. Sasa nyumba anayopelekwa kwamba akae, akaona haifai, akasema hapo. Pia upande wa pili mchezaji anaweza kuona kwamba ili nipate sababu sasa mimi naweza kusema kwamba hela yangu sijapewa, lakini ndani ya mkataba hakuna mkataba ambao haujaongelea kwamba performance ya mchezaji lazima iwe kiwango fulani. Na mimi sio msemaji wa klabu, nazungumza kama mwanachama, lakini na yeye angejaribu kuona kwamba sijui wamesuluhishana na uongozi wakafika wapi, lakini kimsingi kutokucheza ninafikiri pia ni athari kwa mchezaji. Kwa kweli sasa hivi tulikuwa tunarekebisha majukwaa, ndio stage ambayo tumeanza nayo, kama unavyoona yamekaa vizuri kidogo, lakini pia tutaandaa harambee. Fikiri itakuwa mwezi wa 5. Tunamngoja naibu waziri wa michezo ambaye kwa sasa ana shughuli za kibunge. Akimaliza harambee hiyo itatusaidia pia kuweka uwanja ili uweze kuchezwa ligi kwa kipindi kinachofuatia.
Ni kwamba unakuta kwanza ishu ya kuwepo kwa mawakala kwa wachezaji, hiyo ni ishu ambayo inafanya kuwa kuna tatizo sana kwenye ishu za mikataba. Alafu kingine, timu zenyewe hasa hizi timu zetu kubwa zinatumia ile ukubwa wao au zina take advantage ya wachezaji wetu wengi kutokuwa na elimu kama sehemu ya kuwanyonya. Kwa hiyo unakuta wao wanatumia tu pesa, wakiwekea pesa pale. Kwa vile wenzetu wachezaji wengi elimu inakuta ni ndogo, hawasomi ile mikataba vizuri, hawajui agreement na terms ambazo zipo kwenye ile mikataba. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wanasaini mkataba ambao kumbe ndani yake umefanyaje, umemfunga. Kwa hiyo zile ahadi ambazo zinakuwa zinatolewa tu kwa maneno, unakuta kwenye mkataba nini? Unakuta kwenye mkataba hamna. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mchezaji anapokuja kudai zile haki zake, unakuta timu inampiga chenga. Mwisho wa siku hata kama akienda mahakamani, mkataba hauzungumzii vile vitu ambavyo walikuwa wamezungumzia.
Asante sana mtazamaji wetu ambaye umepata nafasi ya kututumia video yako kwa njia ya WhatsApp. Nawe ambaye unatuangalia kwa muda huu bado una nafasi hiyo kwa kutuma video yako, kwa kujirekodi na kutuma video yako kupitia namba inazopita katika skrini yako. Tunaona wiki iliyopita kulikuwa kuna michezo ya ligi kuu ambayo iliendelea na tumeona Yanga kaweza kuvunja rekodi ya ligi kuu msimu huu baada ya kuwafunga Coastal Union mabao 8-0. Kipindi hiko tunaona Simba naye akiwa ugenini aliweza kushinda mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Na tumeona bingwa mtetezi Azam ameshindwa kutamba katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Mbeya City baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Ali, Unauzungumzaje mchezo wa Azam na Mbeya City?
Azam na Mbeya City ni mchezo ambao kwanza ulikuwa unakumbushia rekodi ya mwaka jana. Mechi ya mwaka jana kule katika uwanja wa Azam Complex ilikuwa ndio mechi bora ya ligi. Walikwenda bao sare ya bao 3-3. Kwa hiyo waliingia safari hii watu wakiwa na kumbukumbu za mechi hiyo, lakini kilichotokea katika uwanja wa Azam ni kwamba Mbeya City walidominate mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Na hii ni kutokana pengine na pressure ambayo sasa hivi Azam wamekuwa nayo kutokana na kuondolewa katika michuano ya kimataifa, alafu na utashi wao wa kutaka kuifikia nafasi ambayo walikuwa nayo mwaka jana kwa maana ya kuchukua ubingwa.
Mchezo wa Yanga na Coastal Union. Coastal Union walizidiwa wapi mpaka ikafikia stage wakafungwa bao nyingi kiasi hiko?
Kwanza kuna kitu kimoja, Yanga kwa sasa ndio timu bora kwa sababu matokeo pia yanaonyesha hivyo, na pamoja na kuibuka na ushindi wa bao 8, lakini ukiutazama mchezo wenyewe bado Yanga walikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga mabao hata 10, kwa sababu Coastal Union hawakuwa vizuri, waliwapa nafasi Yanga wameweza kuwa comfortable karibu kwenye kila idara. Lakini pia unajaribu kuangalia fomu yao. Hii ni timu ambayo imetoka kuifunga Platinum FC bao 5 hapa nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao wako vizuri kwa sasa, wanafanya vizuri kwenye michuano yao ya Afrika, lakini pia wanafanya hapa ndani. Ukitazama upande wa pili bado Coastal Union hawako vizuri kwa sababu pamoja na kuwa wamekuja kufungwa bao nyingi, lakini ukirejea pia kwenye mchezo uliopita ambao wamecheza nyumbani, wamefungwa na Tanzania Prisons ambayo inakamata na nafasi ya mwisho kwenye msimamo. Kikubwa ambacho pengine kinawasukuma kinawasumbua Coastal Union kwa sasa ni kukosa ule muunganiko wa timu. Utakumbuka walimu watatu sasa ambao wamepita hapo katikati, kila mtu anakuja na mfumo wake. Kuna namna ambavyo wachezaji wanakosa ile flow ambayo walianza nayo kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo kisaikolojia hawako vizuri. Mwalimu pia ukimsikiliza namna ambavyo anazungumza, wanachama pia, Coastal Union wako kiukweli kwenye mazingira magumu sana. Kama hali pia ya matokeo haya ambayo wako nayo kwa sasa itaendelea hivi, sijui wakati ligi inamalizika watakuwa kwenye nafasi gani.
Mbali na michezo hiyo, kulikuwa kuna mchezo kati ya Mgambo Shooting na dhidi ya Polisi Morogoro, na Polisi wameendelea kuwa vilaza kwa wenzao baada ya kukubali kipigo cha bao 4-0. Kulikuwa kuna mchezo kati ya Stand United na Mtibwa Sugar, na Stand tumeona wameendelea kuendeleza ubabe wao kwa Mtibwa Sugar baada ya kutoka bao 1-0. Na kulikuwa kuna mchezo kati ya Ruvu Shooting na ndugu zao JKT Ruvu. Hii ilikuwa ni dabi na tumeona Ruvu Shooting ameendelea kuwa kaka kwa mwenzie baada ya kuibuka bao 1-0. Weekend hii tena kutakuwa na mechi zinaendelea na tunaona Yanga watakuwa nyumbani tena kuwakaribisha Mbeya City, na tutakuwa na mechi kati ya Stand United na Polisi Morogoro, kutakuwa na mechi kati ya Mtibwa Sugar na Azam, na pia kutakuwa na mechi kati ya Kagera Sugar na Ruvu Shooting. Ali, mechi ya Kagera Sugar na Ruvu Shooting unaizungumziaje?
Mechi hizi bado unajua, ukiwazungumzia Kagera bado ni timu ambayo haijafikisha pointi 30. Ukiwazungumzia Ruvu Shooting wana pointi 24. Kwa hiyo hizi timu zote ambazo hazijafikisha pointi 30 bado zipo katika hatihati ya kushinda. Sasa ladha pekee ambayo tunaipata katika ligi ya mwaka huu ni hizi mechi za mwisho kuwa na ladha sawa sawa na zile mechi ambazo tulikuwa tunazishuhudia katika raundi ya kwanza msimu uliopita. Kwa hiyo wanaingia timu zote mbili zikiwa zinataka kuchukua pointi 3 ili zibakie katika ligi ya mwakani, kwa sababu timu pekee ambayo mpaka sasa hivi tunaweza kusema ziko katika nafasi salama ni timu tatu tu ambazo zimevuka pointi 30, kwa maana ya Yanga, Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa kweli mimi naona natarajia kwenda kuona open football. Na mechi hizi labda Oscar alikwambia ni mechi mimi natarajia kuona mechi za mwisho kuwa na magoli, idadi kubwa sana ya magoli kuliko mechi za raundi ya kwanza, kwa sababu sasa hivi timu zinafunguka, imebakia michezo mitano, imebakia michezo mitano ligi kumalizika.
Kila timu inahitaji kupata pointi 3.
Kwa hiyo timu huwa hazina cha kufanya zaidi ya kufunguka, kwa sababu ni kwa kufunga tu ndio timu zitapata nafasi ya kubakia katika ligi ya mwakani.
Kuna mchezo wa Mgambo na Simba Sport Club. Nao Oscar unauzungumziaje?
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu ukiwatazama Mgambo ni moja kati ya timu ambazo huwa zinafanya vizuri zaidi mzunguko wa pili, muda wa lala salama. Lakini pia utakumbuka waliwafunga msimu uliopita wakiwa wako nyumbani, wamewafunga pia msimu huu wakiwa nyumbani. This time around watakuwa wamekuja ugenini kuja kupambana na Simba. Bado pia ukiwatazama Simba ni timu ambayo bado inaamini ina uwezo wa kupata nafasi ya pili, ambapo Yanga na Azamu ambao wako juu yao bado wanaamini lolote linaweza likatokea, na kikubwa ambacho kinawapa pia msukumo ni kwa sababu bado wana mchezo ambao watakuja kukutana na Azamu. Maana yake ni kwamba kama watapata ushindi kwenye mechi hizi nyingine, wakija kumfunga Azamu wanaweza wakajitengeneza kwenye mazingira mazuri ya kupata nafasi ya pili na kurejea sasa kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo bado Simba anaweza akawa na nafasi kubwa sana kucheza mbele ya mashabiki wake na kuondoka na pointi 3.
Tukirudi katika mada yetu ya leo, nikirudi kwa upande wako Hali, Kwamba wewe ni mmoja wa wajumbe wa Sportanza na mna dhamana kubwa sana kuhakikisha wachezaji wanapata haki zao stahiki katika klabu. Lakini kwa hivi sasa naweza nikasema hatujaona ile dhamana yenu ambayo mmekaa kwamba mna jukumu nayo kwamba tuna jukumu hili na hili na hili. Hili ni kwa nini? Na hapo hapo tunaona na kama hivi Kesi kama jina yake lilivyo, sasa hivi ana swala zito sana na Simba, lakini wako wengi. Mna mpango wa kuwasaidia vipi hawa wachezaji ambao hawaoni mbele yao bado kuna kiza?
Ni kweli tuna jukumu hilo na bado tupo katika mchakato wa ku institutionalize, yani kuwa na mfumo ambao utatujumuisha na sisi. Sisi Sportanza tupo kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji, lakini bado hatujaingia kwenye zile kamati za maamuzi. Kama ile kamati ambayo nakwambia, moja kati ya kamati muhimu sana, kamati ya sheria na haki za wachezaji, ni lazima kuwe na uwakilishi. Sisi tumeshapeleka, of course kuna malalamiko mengi ambayo tunawasiliana na TFF kupitia barua, lakini bado response haijakuwa kwa 100%. Kwa hiyo utaratibu ule wa kusolve matatizo ya wachezaji bado hauko proper, zaidi ya kupeleka barua na kusukuma na kuona hivi, lakini so far kuna maendeleo ambayo kwa kiwango fulani yamefikiwa.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainabu Mwana wa Mfindama, nikiwa sambamba na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani za dhati ziwaendee Vodacom ambao wametupa nafasi ya kuwa hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kuacha na mchezaji wa wiki na kutakia weekend njema.
Iwe pojo. J Millions nimerudi tena bwana. Naona mamilionea tunazidi kuongezeka kila siku. Kama unataka miera, usichelewe, tuma J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Edo. Ono, amecheki, ameshinda. Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Okay, naitwa Gideon Brown Benson. Nakumbuka nilikuwa nimeanza mpira nikiwa mdogo tangu shule. Nikiwa shule, lakini mpira ushindani nimeanza kucheza mwaka 2006 ligi daraja la kwanza. Nilipotoka ligi daraja la kwanza, timu moja ilikuwa inaitwa Little Africa, ipo Buguruni, bosi wetu akawa anaitwa Michael Mtaita. Baada ya hapo nikasaini Moro United. Namkubali kwanza kipa mmoja Shaban Kado. Ni golikipa ambaye namkubali, ana uwezo mzuri. Kusema kweli sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tulianza ligi vizuri, kipindi cha kati tukawa tumepotea kidogo, lakini changamoto ya mpira kwa sababu ukiangalia timu kweli tunacheza vizuri, ni mistake tu ambazo zilikuwa zinatokea za kawaida, wazidi kutunga mkono. Mimi kwanza ni fundi magari, pia ni dereva wa magari makubwa, naweza kuendesha magari makubwa. Mimi nahisi mpira upo kwenye damu kwa sababu babangu pia naye alikuwa anacheza mpira, japokuwa hajacheza kwa level kubwa, kacheza sana akiwa jeshini huko, kacheza, japo mimi alikuwa hataki kabisa nicheze mpira, lakini mimi pia kwa sababu nilikuwa napenda mpira, ndio hicho kilichofanya mimi nipende mpira na mimi pia. Mara ya kwanza nilipokuwa nasajiliwa na kwa mara ya kwanza nilipokuwa nacheza ligi kuu, nimepata sahihi kusaini ligi kuu, nilikuwa na furaha sana sababu ndio ilikuwa ndoto yangu kucheza kuja kucheza ligi kuu, japo ndoto yangu bado haijatimia. Matarajio yangu kucheza professional, so hapa. Hata hivyo nahisi muda sio mrefu inaweza katimia kwa sababu najitahidi sana kujituma ili nipate mafanikio hayo.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.